Ebana, baada ya Young Africans kuwacharaza Dodoma Jiji, wananchi wanatamba, wanasema ila Gamondi ni master mtupu. Mtu unasubiri kikosi, unategemea Aucho anaanza, akikosekana basi Mkude anaanza, mara pap unakuta Shua Boy halafu boli anapiga. Unategemea Dickson Job acheze nafasi ya Yao Yao aliyeumia, unakuta hata sabu hayupo. Basi sio mbaya, mara kadhaa Gift Fred aliwahi kucheza hiyo namba, basi acheze, unakutana na kichwa cha Gamondi kimeanza na back 3, unaduaa mara pap hujakaa sawa. Maxi uliyemzoea kucheza katikati kapelekwa wingback, unawaza mbona kikosi cha leo kigumu hakieleweki, halafu unakuta Maxi mwenyewe hana shida kabisa, boli anapiga. Haya basi, sabu unategemea Aucho aingie kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas, maana akatumika kweli kweli kwenye mechi mbili mfululizo, ili Shwaboy acheze juu kichwani kwa Gamondi kinawatoa wote, na ghafla unaona ile kombo uliokuwa unategemea kichwani unatamani icheze, Mkude na Aucho imeingia, unabaki unafurahi wakati hayakuwa mawazo yako. Kisa Aucho alikuwa nje muda mrefu, utegemea cheze kiwango cha chini tu, unakutana na mwamba haelewi, kakichafua vibaya. Mara pap unakuta unashangaa ki yupo benchi, kageuka kocha, hataki ujinga, anataka matokeo tu, timu kaiweka mbele, anafanya kazi hata kama hayupo dimbani. Haya, unasubiri sabu, pengine Okla toke ingie winga mwingine kama Fredi Musa. Mara pap kocha Gamondi kabadili mfumo, anarudi kutumia mabeki wanne. Ghafla unaona Teacher Things kanyanyuliwa, unasema Gift Fred nje, anaingia Kibwana akacheze namba 2, kibao kinamuita Okla. Kibwana huyo anaenda kucheza wingback Dadek, halafu Sheka naye anakiwasha pale pale kati, kisha unajisemea ila Maxi ni kiraka nyie da. Gift Fred anamaliza dakika 90 akiwa amecheza kwenye mechi kwenye kiwango cha juu sana, utafikiri anachezaga kila mechi. Hujakaa sawa, unaona refa kamaliza mechi mbaya zaidi, mpaka unasoma posti ili uelewe nani anafaa kuwa man of the match. Hiyo tail move yenyewe mpaka saa hizi hakijaeleweka kichwani kwa Gamondi. Nipo ndugu zangu waleli, huku nafurahia ushindi. Ni mashabiki wa Young Africans hao wakituma salamu kwa watani wao Simba Sports Club baada ya ushindi ambao waliopata kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup wa kuwatoa Dodoma Jiji kwa ushindi wa bao 2-0 na hatimaye wametinga hatua ya robo finali, miongoni mwa zile timu ambazo zimefuzu kwenda kucheza robo finali ya CRDB Bank Federation Cup. Kituo kinachofuata Young Africans ni Jumapili pale CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini kwa wekundu wa Msimbazi kituo kinafuata ni Singida dhidi ya Singida Black Stars ambao zamani walikuwa wanafahamika kama Ihefu. Hiyo haitakuwa mechi tena za CRDB Bank Federation Cup, bali hiyo itakuwa ni michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League tarehe 13 na tarehe 14. Baada ya hapo kila timu itasimama, kila timu itaanza maandalizi kwa ajili ya tarehe 20, kwa ajili ya dabi ya Kariakoo, kwa ajili ya dabi ya Afrika Mashariki, kwa ajili ya dabi ya kiume kweli kweli, mechi ambayo itaamua hatima ya nani atakuwa bingwa NBC 2023 2024. Nani atakwenda kupasuka? Wekundu wa Msimbazi watalipa kisasi ama wananchi wataendeleza ubabe? Kumbuka waliwatwanga vilivyo, walisomesha mnara pale wa 5G, na mraundi hii wananchi wanatamba, wanataka kupiga wiki, kwa maana wanataka kumpiga wiki mwana Runyasi atakubali.